صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما بقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الخبير. Alhamdulillah, kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tumekusanyika ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kitukufu. Ni neema kubwa ndugu zangu. Wakati kama huyu, kuna wengine wamekaa wanasengenya, kuna wengine wako hospitali, kuna wengine wana maradhi, kuna wengine wamekaa wanamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe uko ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumefinikwa na malaika na huondoka kwa hapa mtu kwamba amesamehewa madhambi yake. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanye wote tumesamehewa madhambi yetu. Aya tuliyosomewa hizi tukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazungumzia watu wa Maka waliokuwa ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu pia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataka kueleza, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura Al-Ankabut aya 56, ya ibadi alladhina amanu, enyi waja wangu mulioniamini mkamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kwamba shida zimekuwa nyingi, masahaba wanapigwa, masahaba wanauawa, wanasumbuliwa, imekuwa ni tabu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kuonyesha kuna njia ama kuna namna nyingine ama mtapata mahali kwengine kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, si lazima hapa Maka. Ni kuelezwa kwamba mwaweza kufanya hijra, kuna pengine ambao mtapata nasri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaambia inna ardhi wasi'atun, ardhi yangu ni kubwa, si hapa lazima mnapopigwa, kuuawa, kunyang'anywa mali yenu na nini. Inna ardhi wasi'atun. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa ruhusa mmoja wao ni binti yake Ruqayya radhiallahu anha wardaha na Sayyidina Uthman na wengine kwenda Sham, kwenda nini Habasha. Walikwenda hijra kwanza, wakasikia mambo ni mazuri, wakarudi, wakaona bado mambo ni mabaya, wakarudi tena. Alafu ndio wakapatiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ruhusa na masahaba kuondoka Makka waende Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masikitiko, wakati anapoondoka alikuwa ameangalia nini Makka, mji wa Makka, akaambia ewe Makka, wewe ni mji ambao mtukufu kwa Mwenyezi Mungu na ni mji ambao unakupenda zaidi. Amezaliwa hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau si watu wako kunitoa, basi nisingetoka. Mji mtukufu, sala yake moja ukaswali kwenye haram, Mwenyezi Mungu atufungulie inshallah na maradhi haya tuondolee. Imekuwa ni tabu Waislamu kwenda, swala yake moja ni 100,000. Waweza kwenda miaka 20 wewe ufikishe 100,000 swala hapa, ndizo swala yake moja. Wewe swala yake asubuhi ni 100,000 hapa, mara hizo swala 100,000, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, tayari wewe swala tu tano zake ni umri wako, waweza kuswali hapa na usipate thawabu kama hizo. Je, ukiwa uko mwezi mzima, uko muda mrefu? Alhamdulillah, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Mwenyezi Mungu atupe tawfiki na sisi kuzuru inshallah. Asema fa iyaya fa'budun, uniabudu mimi, ardhi yangu ni kubwa, fanyeni njia, fanyeni hijra, uniabudu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu anaendelea Mola Subhanahu wa Ta'ala kueleza Na hii safari itakuja kuwa na mwisho, na watu huondoka kama waliondoka mbele, kina Nabiyullahi Adam, Nabiyullahi Nuh, Nabiyullahi Ibrahim mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hawa akaambia kullu nafsin dha'iqatul maut. Hili ndilo hakika, uwe ni Muislamu uwe si Muislamu. Kuna mpaka wale maatheist ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwambia mambo huende yenyewe tu, wanaamini kuna mauti. Kullu nafsin dha'iqatul maut, hili halina shaka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi kwenye safari hii itakuja kuja mwisho wake, thumma ilaina turja'un, taregeshwa kwetu, kila mmoja ataregea kwetu. Waliofanya mazuri watapata mema, waliofanya mabaya watalipwa na moto. Mwenyezi Mungu kwenye sura nyingine akasema, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Kufaulu kweli hapa duniani kwenye mtihani tulioko ndani yake ni kwamba wewe Mwenyezi Mungu akusevu na moto wa Jahannam na akupeleke peponi, faqad faz. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, ni starehe za udanganyifu, ni starehe za muda mchache ambao utaondoka. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, wa ilaina turjaun, mtaregeshwa, msiwe na wasiwasi, ni muda mchache mtakwenda, mtafanya hiyo hijra, alafu mwisho mtakuja liljazai walhisab, tahesabiwa kila mmoja na kila mmoja atapata malipo yake. Ndio wengine Mwenyezi Mungu alisema fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kuna wengine watapelekwa peponi, Mwenyezi Mungu atufanye watu peponi, na wengine watapelekwa motoni, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Akawaendelea kueleza walladhina amanu wa amilu salihati, hao na sisi pia huingia kwenye aya kama hii, walladhina amanu, na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na imani yao wakaifanyia kazi, wa amilu salihat, wakafanya mema ya kutafuta radhi za Allah, maamrisho ya Allah wameyafanya, makatazo ya Allah wamekaa nayo mbali, malipo yao nini? Sisi na wale masahaba na watakayokuja kumwamini Mwenyezi Mungu na mkafanya mema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema malipo ni lanubawwi'annahum minal jannati ghurafan, tutawapeleka tutawaweka daraja kubwa peponi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yenye magorofa, ghurafan tajri min tahtiha al-anhar, kuna mito ya asali, mito ya maji masafi, mito ya maziwa na nini, si kama ya hapa ya kuharibika, si asali zile zenye kuchanganywa na sukari na haya na ghishi na nini, zilizokuwa safi, zilizoandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Si tu hayo tena kwamba utapelekwa ustarehe yaishi, khalidina fiha. Neema kubwa ndugu yangu ni kwamba utakuwa utaishi ndani yake milele. La yastawiyani. Maisha haya ya dunia ambayo ni mtihani, ni muda mchache, shida zote hazimaliziki, mtihani juu ya mtihani. Na akhira raha, hakuna Mwenyezi Mungu kukasirikia tena, hakuna kuogopa kufa, hakuna kuogopa nitakwenda motoni, nitakwenda peponi, hakuna kuzeeka, hakuna maradhi, hakuna hospitali, hakuna madaktari, hakuna mafamasi, hakuna dawa. Na uzuri zaidi ni kwamba utakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atufanye ahlul janna insha Allah, khalidina fiha. Ndio hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ataletwa mtu ambaye amepata shida duniani, aliyokuwa ni mtu mu'min, amepata shida na mitihani duniani, akitiwa kwenye pepo sekundi moja atasahau shida za dunia zote. Na akaulizwa swala, je, wewe umekutana na shida? Aseme sikumbuki kukutana na shida yote. Na yule ndiye mwenye kupata shida zote, wacha wale waliostarehe na nini. Na aletwe mtu ambaye Mwamini Mwenyezi Mungu akafanya machafu akawa amemuasi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, atiwe motoni sekundi moja, atolewe, aulizwe, huwakumbuka starehe yote ulikuwa nayo duniani? Akwambie mimi sikumbuki kwamba nilikuwa na starehe yote. Na yeye alikuwa na magari, mastarehe, manini, kila kitu. Sekundi moja ya msahauzisha zile raha zote, na huyo ambiwe wewe peponi milele, na yule ambiwe wewe motoni milele, waliyadhu billah. Mola Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuambia, anasema khalidina fiha ni'ma ajrul amilin, ni uwema ulioje, ni malipo mazuri kiasi gani kwamba mtu aliyofanya mema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yake amtie peponi milele. Muda mchache fanya amal, muda mchache kabisa, na malipo ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pepo yake, radhi za Allah chini ya, ikiwa Mwenyezi Mungu amekufikisha Jannatul Firdaus chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana zaimun bi baitin fi a'la aljanna, mimi nachukua dhamana nyumba ya daraja ya juu kabisa peponi. Namchukulia nani dhamana kuipata? Liman hasuna khuluqa, kwa yule tabia zake zitakuwa mzuri hapa duniani. Tabia zako, kuishi na watu, kuamiliana na watu vizuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Abu Hurairah radhiallahu anhu warda, alayka bihusni alkhuluq, na kuhusia Abu Hurairah uwe uishi na watu kwa tabia nzuri. Abu Hurairah akamwambia, ya Rasulullah, wama husnul khuluq, nini tabia mzuri? Si kama hajui nini. Wewe hata ukamwambia mtu tabia mzuri, anajua tabia mzuri ni kuishi na watu vizuri, lakini walikuwa wataka wapate zaidi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia antasila man qata'a, tabia mzuri ni yule aliyokukata, hataki kuja kwako, wewe nenda. Haji kwenye harusi zako wala matanga yako, wewe nenda. Yeye hakutembelei, wewe mtembelee kwa ajili ya Allah. Wa tu'ti man harama, yule aliyekuwa wewe ukiwa na shida ukienda kwake kulia hakupi, wewe mpe kwa ajili ya Allah. Hiyo ni tabia nzuri. Watafu amman dhalamak, yeye alikudhulumu, alikutenda, alikufanya, msamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio tabia nzuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhamana nyumba level ya juu kabisa peponi, mkaishi pamoja kwa tabia nzuri. Innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumilizwa moja kwenye lengo kubwa ni kufanya tabia za watu ziwe nzuri, waishi vizuri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza hao masahaba na sisi pia, alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun, wale waliofanya subra wakapata mitihani, wakawa na wewe ndugu yangu ukapata mitihani sampuli sampuli, fanya subra. Si kwamba Mwenyezi Mungu ameshindwa. Ikiwa ni maradhi, hakushindwa kukuondolea yale maradhi. Ikiwa ni umaskini, hakukosa cha kukupa Mwenyezi Mungu. Ni mtihani alikutia kwa muda mchache, atakakusikiza malalamishi yako peleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukamlalamikia mwanadamu leo, kesho, kesho kutwa atakuchoka. Ndio alisema shair, la tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu. Ikiwa una haja zako usimlilie mwanadamu, lilie Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye milango yake hayafungwi. Wewe mpaka usiku saa 9 ukaamka, milango yake yako mawazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukasirika wewe ukawacha kumwomba. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdab, na mwanadamu kila ukimwomba ukiendelea kumwomba hukasirika. Basi kazi yako ni kuomba tu, wewe una kazi, katafute kazi nani na maneno. Qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, kumpa mtu maneno mazuri ni bora kuliko mpe sadaka yako na uanze kumtukana. Haya basi chukua, mara nyingine iwe kazi ni hii. La, maneno mazuri umeweza kumpa mpe, hukuweza mpe maneno mazuri, ama umempa tuombe dua inshallah, hichi kidogo Mwenyezi Mungu atie baraka, basi خلاص. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anasema wa ala rabbihim yatawakkalun. Hizi ama sifa kama hizi ndizo tulizungumza wiki iliyopita kwamba dunia imelaaniwa. Dunia Mtume sallallahu alaihi wasallam alifananisha na mbuzi aliyooza, dunia mataul ghurur, lakini lazima tuishi hapa, lazima dunia ndiyo majengo kujenga akhira, lazima upitie dunia. Na sisi ni ummatu iqra, lazima tusome, tuwe na madaktari, tuwe na manasi, tuwe na mapilot, tuwe na mandege, maisha yaende. Si kwamba la Mwenyezi Mungu alisema dunia ni hivi basi tukaeni msikitini. La, lazima tuwe na makazi. Kazi ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna madhambi ya hayasamehewi mpaka na watu wenye kazi. Mikono yako ukainua, Mwenyezi Mungu kukujibu haraka. Ni ibada kazi yenyewe, bora usiwe ina ghish, ina urongo, ina viapo za urongo, ina dhulma, ina riba. Kazi ikawa ni safi anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi ile ukatia nia, ya Allah, mimi naenda kutafuta riziki, mwenye kutoa riziki ni wewe ya Allah, mimi naenda kutafutia watoto wangu wapate kula halali, basi ile inakuwa ni ibada. Sasa anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaeleza kwamba mkiondoka hapa mkaenda pale, msione kwamba mtawacha majumba yenu, mtawacha mali yenu na kazi yenu, tutapata wapi riziki, tutaanza wapi? Mola ataka kuwakumbusha, wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha. Ni wangapi wanyama ama vindege ama masamaki hawawezi kujimilikia ama kusave chakula hata cha kesho, anavyofanya mwanadamu, kuna cha leo, cha kesho, cha kesho kutwa na nini, kila kitu. Yule ndege akitoka asubuhi hajui atakwenda walaza wapi, hana duka, hana digrii, hajui lugha, hajui mtu, hakubeba pesa, ni tawakkul ala Allah, yuatoka tu yuaenda na yuarudi ameshiba, na yuaja tena kumshibisha kile kitoto chake anakuacha, kuonyesha arrazzaqu huwa Allah. Watairu, anasema shair, watairu fi jawi samai birizqihi walhutu tahta almai la yansahu. Chekindege kinachoruka hapo kwenye hewa kina riziki yake, na yule samaki yuko chini kwenye maji, giza zote, Mwenyezi Mungu hamsahau yule. Atakusahau wewe mwenye kuwa una akili zako, una kazi, una digrii, unajua watu, una duka, una na mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza yarzuquha, Mwenyezi Mungu anaruzuku hawa wanyama, wa iyyakum, na nyinyi pia riziki zenu ziko kwa Allah, amewapangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutoka uje duniani mpaka uondoke, Mwenyezi Mungu amechukua dhamana ya riziki zako. Akasema wa huwa as-sami'u al-alim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Na alafu sasa makafiri wa Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kumuonyesha kwamba hawa wananijua mimi niko, hawataki tu, wananikataa tu, hebu waulize. Na wakawauliza, anasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard, hizi mbingu zote bila pila nani aliumba, na ardhi zote saba na akatia riziki zake zote, nani aliumba? Ukawauliza ya Muhammad, Mungu anasema wasakhara ash-shamsa wal qamar, na akafanya jua na mwezi wakawa wanamtii Mwenyezi Mungu, zaenda zinavyopangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jua lile lije litoe mwangaza usiku na mwezi uje ujulikane kama ni tarehe ngapi na kila kitu, na wenye mabaharia majahazi yaenda kupitia nyota na hizo. Nani alioziweka hizi? Ukawauliza ya Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaquluna Allah, watasema watakubali kwamba ni Allah aliozifanya. Fa anna yufakun, basi hawa mbona wanageuzwa vipi wakaenda wakaabudu masanamu na wakafanya mengine hawa? Afala yaqilun, hawatii kwenye akili zao kwamba Mwenyezi Mungu ndio anapanga, anayepeleka mambo, anapeleka kila kitu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa kueleza masahaba wakaondoka, wakafanya hijra, wakaenda, hawana kitu, maskini, wamewacha majumba yao, wengine wamewacha ahli zao, Wengine wakaenda kwa kuhepa kuhepa na nini, kujificha ficha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijificha ndani ya majabali na nini, wakafika, lakini Mwenyezi Mungu akabadilishia, akawapa baada ya wakati mdogo government ya Kiislamu pale, wengine wakawa matajiri kabisa. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf alikwenda baada ya kufanya biashara kidogo, akawa kwenye matajiri wakubwa. Sayyidina Uthman kwenye matajiri wakubwa. Walipokwenda Madina, Mwenyezi Mungu anawaambia Allahu yabsutu rizqa liman yasha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkundulia riziki, humpa akamtajirisha mtu liman yasha, amtaka yeye. Si akili. Ingekuwa ni akili, wale maprofesa wa university wangekuwa matajiri sana, wamesoma sana miaka mingi. Anakwenda anamfundisha mtu business na management, yule yuaenda zile skills anafanyia biashara, anakuwa bilionea, yeye bado yuko kwenye mshahara wake. Arrazzaqu huwa Allah, mwenye kutoa riziki ni Allah, mwenye kukundulia watu ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi, kwa waja wake, wa yaqdiru, na wale anaowataka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wapunguzia, watia kwenye dhiki. Lakini si kwamba wewe umetajirishwa, umepewa pesa ni alama ya kupendwa na Allah. Harun alikuwa tajiri, tajiri mkubwa sana, lakini amemalizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaangamizwa. Bilal, Sayyidina Bilal alikuwa maskini sana, Sayyidina Abi Huraira alikuwa maskini sana. Leo wafalme wanaita mtoto wao Bilal, wanafurahi. Firauni alikuwa ni tajiri sana, alikuwa ni mfalme, lakini kuna Muislamu yoyote atayemuita mtoto wake Firauni? Hawezi. Yule alikuwa ni mfalme, lakini Muislamu awe ni kingi, yeye atajifakhiri amuite mtoto wake Bilal. Kwa sababu gani? Ni kwamba alimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio Mwenyezi Mungu akamuinua daraja. Hakumpa mali duniani, lakini jina lake mpaka leo latajwa vizuri. Firauni alimpa mali akamtajirisha kufika hadi akasema ana rabbukumul a'la, mola wenu ni mimi sasa, lakini akaangamizwa. Sasa ukawa wewe umepata mali, usione ndugu yangu kwamba umependwa na Mwenyezi Mungu. Ni mtihani, waangaliwa. Shilingi moja waituma vipi? Utatoa sadaka, utatoa zaka, utakuwa bakhili, utakuwa ni vipi? Waangaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukawa hukupawa ni maskini, alhamdulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema uzuri wa kuwa maskini, maskini wa umati wangu wataingia peponi kabla ya matajiri kwa nusu siku, ambaye siku yenyewe ni miaka 1,000, miaka 500 tajiri baada ya maskini ataingia peponi. 500 years. Siku ya akhira ni half a day, tumesema nusu ya siku ambayo ni miaka 500 ambayo ya dunia. Sio mtu amekuwa ni maskini, maisha kidogo dhiki na nini, ukaona umechukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mzigo tu atakupakia ndugu yangu. Ukienda kule kuna maswali wa an malihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema swala zitakazoulizwa watu wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, mali yako kila shilingi umeitoa wapi na umeitumia vipi? Ndio Sayyidina Ali akasema yale mali baada ya kuhesabiwa, akasema halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Halali ukiwa umetuma kwa njia halali kuna hisabu ya kungojea, wa haramuha ukawa umetua kwa njia haramu iqabun, waenda kuchoma ndugu yangu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema in Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, na atakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtia kwenye mtihani, hamkundulii sana akampa. Inna Allaha bikulli shay'in alim, yajua kila kitu ya siri ambacho wakificha kwenye moyo wako. Alisema kwenye Suratul Mulk, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Allah yajua yaliyofitika ndani ya moyo wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ukawauliza tena hawa makafiri wa Maka, wala in sa'altahum man nazzala minas samai ma'an, nani Ambaye anayeteremsha kutoka mambingu haya akateremsha mvua, mvua ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha, akaihuisha ardhi ilokauka haitoki chochote, ikaingia mvua ghafla, mara hutoka maembe, hutoka matomato, hutoka matikiti, hutoka maji, vitu za ajabu. Ardhi ni ile ile, iingie maji ya mvua, yatoke mambo, riziki, chakula chote unachokiona wewe juu ya meza. Kumbuka neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mvua. Ukiona kama ni sima, ukiona kama ni wali, ukiona kama chochote wala chapati, ujue tu ni ile mvua ilikuja ikapatikana ile tomato, mchuzi unaokula, pilipili unaokula, yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yateremsha mvua, yatoa kwenye ardhi ambayo teknoloji zote ukafanya wewe uweze. Ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ukawauliza hawa wanaonikanusha ambao wanasema Mwenyezi Mungu hayuko ama wanaabudu masanamu, wala in sa'alta, ewe Muhammad, ukawauliza hawa, man nazzala minas samai ma'an, nani anayeteremsha maji kutoka haya nini mbingu hizi, nani anayoteremsha mawingu haya kidogo yana nini, mara mvua hushuka. Akasema fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha, ardhi yenyewe iliyokauka akaihuisha, yakatoka matunda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema la yaqulunna Allah, hawana jibu lingine lolote isipokuwa kusema ni Allah, hakuna njia nyingine. Hawa wanaokuwa makafiri wanaokanusha, la yaqulunna Allah. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akamwambia kul alhamdulillah, sema alhamdulillah ya Muhammad, nimekusapoti hawa wakawa alladhi adhhara hujjataka alaihim, alionyesha hizi ni proof za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi sema tu alhamdulillah, ewe Mtume sema alhamdulillah, bal aktharuhum la yaqilun, hawa wengi wao hawa hawatii kwenye akili zao wakazingatia wakafuata haki. Siku ya Kiyama kwenye Suratul Mulk, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika Malik khazin Jahannam atawauliza, alam yatikum nadhir, je, hawajajieni nyinyi mtumi? Hamkutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mitumi kwamba kuwaoni nyinyi kueleza kwamba kuna jahannam, kuna moto, kuna halali haramu, mkaelezwa kila kitu? Watakubali kabisa, qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Watasema waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir, tungetukua tunasikiza haya tulioelezwa ama tukatafakar haya tunayoona yote, ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Fa'tarafu bidhanbihim, waliokubali madhambi yao hapa, lakini ni too late. Hata ukataka kukubali kiasi gani, tayari wewe uko kwenye naru jahannam, waliyadhu billah. Darasa yetu ni hapa, wama hadhihi alhayatu dunya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza masahaba, anatueleza sisi, wama hadhihi alhayatu dunya, haikuwa haya maisha ya dunia illa lahwun, ni pumbao, starehe starehe za siku mbili tatu, wa laibu, ni machezo. Lakini wa inna ad-dara al-akhirata, Mola anasema nyumba ya akhira ya peponi, la hiya alhayawanu, ndiyo hapo maisha mazuri ya neema, neema za hakika ambao hakuna kufa, hakuna shida, radhi za Mungu, neema zote utazipata. Ukweli, maisha ya kweli ni hayo. Utaona kwenye Suratul Fajri yule kafiri na mtu mbaya akasema, ya laitani qaddamtu lihayati, fadhali ni ole wangu mimi ningekuwa ningepeleka mazuri mbele kwenye maisha yangu ya kweli. Hapa si maisha ya kweli ndugu yangu. Leo una mamako, kesho una. Leo una babako, kesho una. Leo una mali, kesho una. Leo una afya, kesho hospitali. Leo ni hai, kesho umekufa. Ni kupita njia. Kule utakachokuwa nacho ni kweli. Una mamako forever, una mke wako forever, una afya forever, uko hai hufi tena, una nyumba yako ni permanent. Hapa utamaliza kujenga nyumba yako na kila kitu, umeisha siku tatu, siku ya nne kule ni kaburini.
Nyumba yako ni kule kaburini. Sasa hebu acha tumwangalie Sayyidina Ali. Tumejua kwamba la yastawiyani, maisha ya dunia na ya akhira, na tumejua uhakika wa dunia na shida zake. Sasa tutafanya nini? Namna gani tutapata salama, tuishi vizuri, tupate salama na radhi za Mwenyezi Mungu, tuishi vipi? Sayyidina Ali kwenye mashairi yake akatupa mipangilio, akasema an-nafsu tabki ala dunya, hii nafsi ya mwanadamu yalilia dunia, na Mwenyezi Mungu asema mwatanguliza sana dunia, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kila mmoja anajua kwamba akhira ndio bora, ukafanya kidogo bora ndio akhira, lakini mwanadamu bado huwa yuenda mbio dunia, yuenda mbio dunia. Wewe ukaambiwa rak'atay al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam raka mbili tu khairun min ad-dunya wa ma fiha, bora kuliko dunia mzima leo. Wallahi watu wakaambiwa kuna shilingi 10,000 10,000 mwenye kusali alfajiri, msikiti utakosa mahali pa kusali. Umeamini dunia na kuipenda dunia. Sayyidina Ali alisema mimi imani yangu imefika level hata pepo ikaletwa mbele yangu siwezi kufanya zaidi ya haya ninayofanya, na moto nikaletewa hapa siwezi kufanya zaidi. Tayari tunamuogopa Allah to the maximum. Lakini mimi na wewe tukapelekwa peponi tuone mazuri yaliyoko, ama upeleke jahannam siku moja, utaishi msikitini hata nyumbani wewe. Ukiona jahannam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema mungejua nayojua mimi hamngecheka. Alionyeshwa jahannam akaona na yaliyoko ndani na aliona pepo, akasema mungejua nayoyajua mimi niloyaona mimi, hata hamngecheka hata mara moja. Sema mimi nitaweza vipi kucheka wewe kunini? Yule malaika Israfil lile badabada la nini dunia kumalizika alishaliweka mpaka mdomoni tayari, amelishika tayari, ongoja tu amri ya Mwenyezi Mungu, haya piga watu wamalizike hapo hapo. Na mwanadamu bado dhulma, haramu, zina, riba, mengine maskini endelea, mara ghafla pap huanguka kwenye lilo shimo la kaburi. Sasa Sayyidina Ali anasema an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat, ilhali tumejua na tunayaqini anna salamata fiha tarku ma fiha, salama ya kupata duniani, ndugu yangu, usifuate dunia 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 ukaharibu akhira yako. Wachana kile uloandikiwa utakipata, si lazima ukipate kwa njia za haramu, si lazima upate kwenye njia za riba, si lazima uende udhulumu, si lazima unyang'anye, si lazima uzungumze urongo kwenye biashara yako, si lazima uwape wallahi nimenunua kwa kadha kadha na ni urongo, si lazima. Anna salamata fiha tarku ma fiha, waliokwenda mbele yetu waliotangulia, kuna yoyote alibeba mto kuingia nao kaburini? Mto peke yake, hata mto utalala kwenye mchanga, ndugu yangu. Kuna yoyote alipeleka na godoro? Hakuna, ile sanda peke yake. Sasa akasema la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba ndugu yangu. Sayyidina Ali asema baada ya kufa kwako kwamba kuna nyumba utakwenda kuishi, illa allati banaha qabla almauti baniha, isipokuwa ile nyumba ulikuwa ukijenga hapa ndio enda kuishi ndugu yangu. Zile istighfar, zile sala, zile zaka, saumu, Qur'ani, dhikri, salatu layli, tahajjud, ndio ajenga nyumba yako, ndio mafanicha. Ukawacha sala, ukawa urongo, dhulma, haramu, usali, huna sala za jamaa, waiharibu ndugu yangu. Akasema fa in banaha bi khairin, Sayyidina Ali akasema hiyo nyumba yako ukaijenga na khairi na mambo mazuri na mema, sala, saumu, sadaka na nyingine, waipamba. Asema taba maskanuha, utaishi vizuri ndugu yangu. Ukipeleka mazuri wewe, malaika kila ukisema subhanallah, alhamdulillah, waendelea kukujengea. Taba maskanu wa in banaha bisharrin, anasema kwenye dunia kama hili ulioko, mtihani mdogo, ukajenga nyumba yako kwa machafu mabaya, dhulma, zina, haramu, mambo ya kumudhi Allah, khaba baniha, ndugu yangu, hasara ilikuwa ni yako hapa duniani na akhera. Utaondoka huna radhi za Mwenyezi Mungu, utaondoka utapata suul khatima, aliyadhu billah. Utakutana kaburini na shida, utakwenda siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu amekasirika na wewe, utakwenda upelekwe, Mwenyezi Mungu atoa oda tu, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu, tupilieni mbali kwenye khudhuhu, akisema waambie malaika 70,000 wakuchukua waenda Kutupe kwenye jahannam, waliyadhu billah. Sasa anasema fa in banaha bikhairin, huko kwenye dunia na shida zote, wewe endelea kwenye safari yako kujenga khairi, kujenga ile. Wa in banaha bisharrin, ukajenga nyumba yako ya akhira na shari na machafu, khaba baniha. Anauliza kwenye mashairi yake, aina almuluku, wako wapi wafalme kina Firauni, wafalme wengine ambao hata wana Waislamu, Nabiullahi Suleiman na wengine na wengine, mpaka mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na wengine na watu wote, lakini hawa wafalme waliokuwa matajiri matughat na wengine, allati kanat musaltanatan, walikuwa na majumba zao na starehe zao na maaskari wao wa kulindwa na kila kitu, hatta saqaha bikasi lmauti saqiha, kile kikombe cha mauti kila mmoja atakunywa. Almautu maun wa kullu nnasi sharibu, ni maji ambayo kila mmoja atakunywa kile kile kikombe, na wao wakawa yale maji wameyapata, wamekunywa. Wale makingi ambao kwenye choo zao wanazijenga ziwe ni za dhahabu, kile choo cha kukalia pale ni za dhahabu, rumu yake, tairi zake, wengine nakwambia waweke mambo ya madhahabu, manini, kila kitu, glasi yake, nini zake, vijiko zake na kila madhahabu. Wako wapi? Ndio anasema wako wapi? Aina almuluku allati kanat musaltanatan, wako wapi hao president wetu makingi na waliokwenda na mbele yao wote watakwenda. Hatta saqaha bikasi lmauti saqiha, ile glasi ya mauti ambayo maji hayo ambayo si matamu, watakunywa wewe na mimi inshallah. Baada ya adhan tutaendelea biidhnillah. Naam, Sayyidina Ali anasema hao wafalme waliotangulia wote walikwenda, mauti unamaliza, unaondoa, na njia hiyo hiyo ndio mauti mpaka mafalme wana madaktari wa daraja ya juu, waenda hospitali wa daraja ya juu. Si kama mimi na wewe tutakuwa tupelekwe na gari zetu ama ambulance, yeye atajengwa, atabebwa na air ambulance, atakawa ataka Nairobi hapo hapo dakika kidogo awe yuko pale, asichelewe hata kidogo. Daktari yule the highest doctor aletewe na kila kitu, lakini akwambia aina almuluk, wako wapi? Kwa sababu ni kufa. Lakini lazima ikiwa wao wamekufa, wameingia kwenye ile kauli tuliyosoma, kullu nafsin dha'iqatul maut, ataonja. Sasa anasema la kufanya ama kujua, amwaluna, haya mali tunayokusanya duniani, wengine aliyadhu billah kwa njia za haramu, twamkusanyia nani? Akasema lidhawil mirathi najma'uha, tunakusanyia wale wenye kurithi, watoto wetu, baadhi yetu watakuja watayarithi. Hujui wewe ulikuwa ni bakhili, hutaki kujenga msikiti, hutaki kusaidia, hutaki kufanya, hutaki nini. Kesho watakwenda watafanya mambo ambayo hata hayaeleweki. Masuala yake na mzigo wake waulizwa wewe. Mali unayokusanya ni yale unayokula, unayovaa na yale unayotoa sadaka, mengine si yako. Anasema lidhawil mirathi najma'u, tuwakusanyia wale wenye kuturithi tukiondoka, na masuala lakini ni yako, kwao ni halali, yale mali ni halali kwao, wewe uliotuma ndio suala zako. Sasa akasema waduruna likharabi dahri nabniha, na majumba haya tunayojenga na manini, kuna siku wajaalna ma alaiha sa'idan juruza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote tutafanya mchanga, yote yataisha. Haya majumba marefu marefu, madigital, manini manini, yote inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, ni pambo la ardhi. Wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan juruza, tutaziponda ponda zote ziwe kama mchanga, ziwe vile vile zamani. Sasa anasema basi nasaha yake kubwa Sayyidina Ali akasema, la tarkananna ila dunya wa ma fiha, usiridhie ukaiabudu ukaenda mbio umri wako wote waenda kuifuata dunia kuharibu akhera yako. Falmautu la shakka yafnina wa yafnina, mauti hamna shaka kabisa itatumaliza sisi, itaimaliza na hii dunia pia itamalizika, yale uliyokusanya yote itamalizika.
Sasa alitupa njia namna ya kupata salama kwenye dunia kama hili, kwenye safari yetu ya dunia. Akasema kuna mambo kadhaa akayahesabu. Innal makarima akhlaqun mutahharatun, kuishi salama hapa duniani uishi na akhlaqi nzuri, tabia nzuri, ndio tapata salama, tapata daraja kubwa peponi. Anaanza tabia nzuri ni kitu gani? Wanazuoni anasema kullu shay'in, kila kitu, ma yurdi llah min alqawli wal fi'l, jambo linalomridhisha Mwenyezi Mungu, iwe ni maneno iwe ni kitendo, basi hicho ni tabia nzuri. Akasema la kwanza kupata salama hapa duniani ni ad-din, uwe na dini, umjue Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ujue halali, ujue haramu. Because anasema ad-dunya darun liman laysa lahu darun, dunia hii ni nyumba ya mtu ambayo hafikirii ile nyumba yake ya ukweli, nyumba ya milele. Anaipenda hii dunia, anaipenda, hakuna moja, kila moja anapenda, lakini usipende sana mpaka ukaharibu akhera yako, ukaharibu akhera yako kwa jambo la dunia. Ndio tuambiwa masahaba na sisi, masahaba dunia waliweka mkononi, akhera walitia moyoni. Jambo la dunia likija la akhera, dunia itupilia mbali. Imekuja salatu alfajiri, usingizi ni dunia, tupilia mbali, anakimbia. Nasema na sisi akhera tumeweka mkononi, dunia tumeitia ndani ya moyo. Ikija jambo la kheri nataka kufanya, mara nyingine inshallah, inshallah mara nyingine. Sasa anasema faddin la dunya liman laysa lahu dina, huone utamu wa dunia, huishi dunia vizuri ikiwa huna dini. Sasa sema siri kubwa ya kwanza kuishi vizuri hapa duniani ni ad-dinu awwaluha, mwanzo kabisa uwe una dini. Anasema wal aqlu thaniha, uwe na akili. Mwenyezi Mungu amekuamrisha haya na haya, na akili pia amekupa. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi na wanyama ni sawa sawa, wao huzaa na sisi huzaa, wao hulala na sisi hulala, wao waenda kula na sisi waenda kula, wao ni nyama, damu, maziwa na sisi pia ni hivyo hivyo, lakini wanyama hawakubawa akili. Mwenzake alichinjwa, mwingine atangojea naye pia achinjwe. Sisi mwenzetu aliumizwa, sote tutaondoka, tufanye fujo, tufanye nini, shida kama hizo zizuiwe. Lakini ng'ombe amechinjwa moja, mwingine atangojea, mwingine atangojea. Hawakubawa akili. Na kwa sababu ya akili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakukalifishwa kusali, kutoa sadaka, kufanya. Lakini sisi tulopewa akili tumekalifishwa, na kuna hisabu na jaza, tutahesabiwa na tutalipwa. Sasa anasema al-aqlu, na neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min a'zami ni'ami Llahi Ta'ala 'ala al-insan ni al-aql. Mwenyezi Mungu kukupa akili, ndugu yangu, hakuna neema kubwa sana. Ukawa tajiri kiasi gani, ikiwa huna akili haikufai. Ukawa na minguvu kiasi gani, una afya kiasi gani, ikiwa wewe huna akili hazikufai. Akili ndio yenye kukujulisha dini yako, yenye kukusaidia kwenye ibada zako, kujua kheri, kujua shari, kujua haki, kujua batil, kujua hili ni zuri, hili ni baya, ni kwa ajili ya akili. Ndio Sayyidina Ali anasema na utumie akili zako, utumie, upime. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura Al-Imran anasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin, na yote usiku mchana, mbingu, ardhi, hizi ni ayat za Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema liulil albab, kwa watu wenye akili, kutadabbur, kufikiria kwao, utaona hayaendi hivi hivi, yapelekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ali anasema lingine la kukupa salama, la kwanza ni dini, la pili ni akili, hapa utumie. Ndio akasema shair, laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna, uzuri wa mwanadamu si amevaa kanzu nzuri. Uzuri anasema innal jamala jamalul aqli wal adab. Wewe ukawa umevaa kanzu nzuri, mara wachukua matakataka wajipakapaka kwa ajili ya akili huna. Si ile kanzu inakufanya mzuri, ni zile akili ndizo zinakufanya mzuri. Kama yule moja tajiri alileta chakula sampuli zote, akaalika watu, Akamwambia, umeona chakula kilivyokuwa kizuri na hawa wapishi? Akamwambia, si wapishi wala chakula chako kilokuwa ni kizuri na kitamu, kilokifanya kitamu ni afya. Ile afya, mtu ana homa ana nini, mwekee chakula kiasi gani? Mtu yuko kwenye ICU, mwambie hapa kuna ma ice cream, kuna nini, kuna nini, na ama yuko hospitali taabani, wekapika. Ni ile afya inayofanya kile chakula kizuri na wewe kuwa mzuri, watu kukusikiza, watu ni wewe, ni kwa zile akili zako ndizo zinakufanya. Anasema la tatu lenye kukusaidia kwenye safari yako hii ya dunia ukaishi vizuri ni alilm, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na ilmu. Mwenyezi Mungu alisema yarfa'illahu alladhina amanu minkum, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu watu waliomwamini wakafanya mazuri atawainua daraja peponi. Walladhina utul ilma daraja, lakini wale waliopewa elimu watainuliwa daraja. Unaambiwa daraja zaidi kadhaa na daraja moja mpaka ya pili miaka 500, daraja sijui ngapi, 100, kuna nyingine za 500. Kila daraja moja mpaka ya pili ni 500 years, kufika nyingine 500 years, daraja zile ambazo wenye ilmu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema. La nne lenye kusaidia ni alhilm, kuishi na subra. Hilm, uwe mvumilivu. Watu usitake kulipiza, usitake kuwa kidogo na wewe utaka kufanya, watu wamekufanya na wewe utaka kulipiza kufanya nini? Ukiwa umesamehe ibtiqaan wajha Allah, wewe fanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine anasema la kupata salama na kukusaidia kwenye safari yako ya dunia ni aljud, kutoa. Wajenga akhira yako, kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kathratul atai min ghairi su'alin linnas, kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakusaidia kujenga safari yako huko akhira. Mwenyezi Mungu amekupa mali, haya mali utayoacha, patiliza, jenga, tanguliza. Wewe ukawacha nyumba 100, nyumba 10 zikawa ni msikiti, hizi 90 zitarithiwa, lakini hizi msikiti bado ni zako. Hakuna mtu yoyote atakuja kurithi, hakuna yoyote atakuja kurithi. Baba amejenga nyumba 100, nyumba 10 ni misikiti. Hawaje akasema na hizi msikiti pia tuziuze, ardhi ni ghali hapa, barabara Konzi mashallah 100 million tuuze. La, khalas, yule ametanguliza mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amefanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema la sita la salama ni albir, kufanya mema. Mema hapa chota ndugu yangu duniani, kila siku unaambiwa, kila siku yunadi munadi, ana yaumun jadid, ewe mwanadamu, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, ana yaumun jadid, mimi ni siku mpya. Wa ala amalika shahid, amali zako nitakuja kuzitolea ushahidi siku ya Kiyama. Leo si ni Ijumaa tarehe 5 Februari, leo ukatoa pesa zako zote kuregeshwa tarehe 4 Februari 2021, mwezi imekupita khalas. Sasa iliyokupita hayarudi. Sasa anasema ufanye mazuri kila siku, ukiamka na kusema alhamdulillah alladhi ahyani baada ma amata, nimepata fursa kuchota zaidi. Falbir, uko hapa, endelea kuchota. Kuna siku pap, ni kama refari, watu wanaendelea kucheza pap, atanini, kila mmoja atamaliza aende zake, na sisi hivyo hivyo. Akija yule malakul maut, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Sasa anasema lingine la saba lenye kusaidia ni as-sabr, subra. Kuna mitihani kwenye ibada zako, atakana subra. Kuamka alfajiri atakana subra, kutoa zaka pesa zako atakana subra, muogope Allah, kutoa sadaka atakana subra, ule kuacha maasi, kwa kupigana na shetani yatakana subra, subra za maradhi, mtihani, umefiliwa na mtu wako, kipenzi chako na nini, kila kitu ambiwa meza subra, sema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ni mtihani, mara nyingine ni mkali mtihani kama huyo, utakuwa kijana wako peke yake unayo moja tu maskini, bap, yatakana subra, waangaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakushindwa kukupa. Kuna kafiri hamaabudu na watoto 10, alikupa huyo mmoja na akakupokonya, atakakuangalia Allahu Subhanahu wa Ta'ala. La nane anasema lenye kukusaidia kwenye safari yako kuishi vizuri duniani ni ashukr, uwe ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tuna neema ngapi ya macho, masikio, ulimi, pumzi, mikono, neematul Islam, neema zote tushukuru. Sema ukiishi hapa duniani hukumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefundishwa na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani tukufu, kwenye sala zetu tunaambiwa sala yetu haisihi mpaka tusome suratul Fatiha, na rakaa ambazo tunaswali zote kuchanganya ni 17. 17, kila rakaa wewe la kwanza baada ya bismillah ni alhamdulillah rabbil alamin. Ingekuwa inatosha tu kusema mara moja kwenye rakaa ya kwanza, ya pili soma sura, rakaa ya kwanza soma Fatiha, sema alhamdulillah, ya pili sema, ya tatu sema, ya nne sema, na ukawa taka sunna pia tena sema alhamdulillah rabbil alamin. Shukuru Mola subhanahu wa ta'ala, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kukutendea mema. Kumaliza insha Allah, akasema wa'mal, uko hapa duniani, fanya lidari albaqai, fanya nyumba ya peponi. Ridwanu khazinuha, Ridwan malaika aliyoshika funguo zake, waljaru Ahmad, jirani yako peponi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, warrahmanu baniha, architect aliyoiandaa nyumba kama hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema, akaendelea, kusuruha dhahabu, nini zake, ghorofa zake zimejengwa na dhahabu, dhahabu. Walmisku tinatuha, miski ni ile nini, udongo wake ni miski. Wazafaranu hashishuha nabitun fiha. Akaendelea mwisho, anharuha labanun. Akaendelea wa min asalin walkhamru yajri rahiqan fi majariha. Mwisho akasema man yashtari dara fil firdausi, nani atakaye kununua nyumba ndani ya Jannatul Firdausi, ya'muruha birak'atin fi dhulumat fi dhulami al-layli yahyiha, kwa rakaa mbili tu usiku kamka kwenye matahajudi wajenga nyumba peponi kwenye Alfirdaus al-A'la. Neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba tunafanya amali kidogo, lakini malipo ni makubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotupa taufiki kuendeleza darasa kama hili. Ujumbe wa Sheikh Bahsan, Sayyid Bahsan, ni kwamba darasa wiki ijao insha Allah itaendelea pia hapa hapa. Zamani darasa ilikuwa Masjid Nur siku ya Ijumaa, jioni ya Ijumaa, usiku wa Jumamosi, lakini amefurahi kwamba hapa alhamdulillah watu wanahudhuria, na akasema usiku wa Jumamosi kama kesho ndio itakuwa yaendelea hapa, kama leo Ijumaa jioni itakuwa ni Masjid Nur. Darasa yake ilikuwa kwa miaka mingi ilikuwa ikiendelea, lakini asema hapa itakuwa yaanza kule Ijumaa jioni, usiku wa Jumamosi, usiku wa Jumapili ni hapa tutakuwa tunaendelea. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah itaanza wiki ijayo kabisa. Hii wiki ijayo Ijumaa jioni kama hivi tutakuwa tuko kule inshallah taala. Siku ya pili tutakuwa tuko hapa inshallah taala. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم انا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والمحن والزلازل ما ظهر منها وبطن. اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الاسقام. لا اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا مريضا الا شفيته، ولا ضالا الا هديته، ولا ميتا الا رحمته. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الابرار يا عزيز يا غفار يا ارحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.